Mashallah. Takbir. Sallu ala nabi. Akaeni chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Nuruddin Kishki, ad-da'iyatul ma'ruf, kwa niaba ya Masjid Taqwa Ilala Bungoni na kukaribisha katika msikiti wa Taqwa Bungoni, na ni msikiti wako, mara kadhaa unakuja hapa na unatuswalisha. Nikupe historia fupi ya mkusanyiko huu. Historia ya mkusanyiko huu ni fikra ya msikiti wa Bungoni Ilala, baada ya kuona watu wengi wanakuja kuomba misaada, hususan kina mama wajane. Tukaonelea tuwajengee uwezo kwa kuwafundisha ujasiriamali ili waweze kutafuta wenyewe, kwa sababu ni vigumu kumsaidia mtu kila siku. Ukitaka kumsaidia mtu, muwezeshe mtu azalishe, atafute mwenyewe. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, wana macho, wana mikono, wana miguu, wanaweza kutafuta. Kilichokuwa kinapungua kwao ni kuwezeshwa. Tukasema tubuni fikra hii, tuwaombe watu wa kheri ili katika pesa zao, katika mali zao wawape zakatul mali, wapate kuzalisha. Ili wazalishe, tuwajengee uwezo kwanza, tuwafundishe. Na alhamdulillah wamefundishwa masomo mbalimbali, na nitasimamisha kina mama wawili watatu wakueleze wamenufaika vipi na masomo haya, ili insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, wakipata uwezo waweze kufanya kazi. Tunashukuru sana Albaraka Foundation ambayo imedhamini jambo hili. Kina mama wamekaa hapa, tuko pamoja kwa muda siku tatu, kuanzia Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu. Alhamdulillah, wanakunywa chai asubuhi na chapati na yai, mchana wanakula pilau ya nguvu, wanapata na nauli, na leo wanafunguliwa akaunti yote. Tumetengeneza vikundi vya kina mama. Jumla kina mama walioko hapa tuliowasajili hasa ni kina mama 100, lakini wengine walisikia wakaja, wameongezeka. Takriban kuna mama 120 na walioongezeka alhamdulillah wanafanywa fikra na Albaraka Foundation. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki. Kwa hiyo tuna vikundi 20 vya washiriki 100, na katika kila kikundi tuna watu watano watano. Kwa hiyo watawezeshwa watu watano watano, watakuwa na biashara ya pamoja, ili wakipata hiyo zaka wafanye kazi, wajitume, wazalishe, wapate kuzisaidia familia zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah, anakwenda mbio kwa ajili ya mjane na maskini ni kama aliyejitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumefanya hivyo ili kuwasaidia kina mama. Sasa nitaomba kina mama wawili watatu waeleze wamenufaika vipi, wala upate picha wamenufaika vipi na semina hizi. Nimpe nafasi mtoto wa marehemu ili apate kuzungumza kidogo.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Abasi Lubamba aka mtoto wa marehemu, sina baba wala mama na yatima mkubwa huwa adeki. Naongea hapa viongozi, naona kama natamani kulia. Mimi ni mjasiriamali wa kutambaa kweli kweli, biashara gani sijaifanya mimi. Lakini leo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu nimeweza kukaa kwenye semina hii ndani ya siku tatu. Ndani yake nimepata matunda yafuatayo. Kwanza, nimejitambua kwamba nilikuwa naona kama biashara yangu haitoki, labda jirani ndo ananiloga kukandamiza biashara yangu. Kumbe nilikuwa mchawi mimi mwenyewe, sitambui kwa hilo.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nimejua kutambua thamani ya ile hela yangu ndogo. Nisiwe nakula tu kuiga wenzangu wanapika maini na mimi nawafuata, kumbe naua msingi wangu. Hilo la pili. La tatu, subhanallah. La tatu, neema hii kwa kweli nawashukuru wote wote, akiwemo baba yetu mlezi Sheikh Abdul Wakati. Sina hata cha kusema jamani, naona tu dua yangu Mungu aikubali, haswa ya machozi ninayotoa, maana mimi ni dereva wa kujisaidia. Nilimwambia Sheikh Abdul Wakati kwa dua zake anaosema, natamani kina mama wote muwe na usafiri. Nimeenda kujifunza VETA lakini sina usafiri wa kufanya, lakini kwa neema hii Sheikh Abdul Wakati naona nitakuwa na gari na mimi, maana naendesha gia nazitia, lakini gari liko wapi? Tumswalie Mtume. Sasa leo mmeniletea Kishki umo umo baba yangu, naona gari hilo naliona. Takbir. Asante.
Asante sana. Mama mwingine. Mama mwingine. Faida ulizoipata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mpaka siku hii ya leo na kutujalia kuweza kumaliza semina yetu salama. Ndugu mgeni, tunashukuru kwa kutujali na kututhamini kufika hapa. Tunashukuru katika mafunzo tuliojifunza, tumeelimika. Mimi nilikuwa sijajua sheria za jikoni, nilikuwa napika pika tu, yani kama nakoroga koroga. Lakini kumbe jikoni kuna sheria zake. Lazima uwe na utaratibu kabla hujaanza kupika, kuna taratibu zake. Pia tumejua jinsi ya kusevu pesa. Pesa sio kutumia tu bila kujua malengo na dhamira kuu ya ile pesa ambayo ulikuwa nayo. Tatu, tumefahamu faida ya kuoana bila kupima sikoseli. Tunapima tu maambukizi ya ukimwi, lakini kumbe sikoseli nayo ipo na ina athari kubwa sana. Kwa hiyo tumejifunza mengi, lakini matatu hayo yametuingia sana. Afya tuzingatie, na pia tuwe na nidhamu na pesa. Tunamshukuru sana Sheikh wetu Abdul Hakati kwa kututizama wamama kwa jicho la tatu, kwa sababu biashara tunazo nyingi, lakini misingi hatuna. Kwa kupitia hili sasa, na imani sio magari tu, hata matrekta tutakuwa nayo, kwa sababu tutaingia mpaka tuende Kenya. Nashukuru.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonijalia. Kwanza neema ya afya, pili kunijalia fikra na uwezo yani wa kujitambua kutoka nyumbani kuja hapa, maana wengi wamepigiwa simu lakini wakapuuza. Kumbe hiki kitu kina manufaa. Lakini yani nimejitambua kumbe kila kitu kinaenda na bajeti. Yani kwenye somo la bajeti mimi nilikuwa najua bajeti ukipiga mahesabu ukinunua unavyovitaka, labda umeachiwa hela ununue mboga, kumbe kuna swala zima la kujiwekea akiba. Yani nimepata kunufaika na neno zima la bajeti. Sina cha kuongea isipokuwa namuomba Mwenyezi Mungu na mimi nipate mtoto kama Abdul Wakati.
Naam, Sheikh Kishki, au ndio kina mama ambao wamenufaika na semina ya siku tatu kuanzia tarehe 10, 11 na 12, na leo ndio unafunga semina hii kwa nasaha zako na kuombea dua. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kwangu ni siku ya furaha sana kwa kipindi ambacho nimedumu katika da'wa miaka 30 sasa, tangia 95 Nikiwa nasoma bado madarasa ya chini mpaka leo takriban miaka 30 au 31 katika kulingania, sijawahi kuhudhuria semina au mkutano kama huu. Allahu Akbar. Semina ya siku tatu iliyofanyika ndani ya msikiti huu wa Taqwa hapa Ilala Bungoni, chini ya uratibu wa shekhe wetu Sheikh Abdul Wakati, Allah amhifadhi na amweke. Semina ambayo ikijulisha jambo inajulisha namna gani tunaweza tukawagomboa kina mama kimaisha. Wanawake kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi kuliko wanaume. Naye katika hadithi iliyo sahihi anasema zitafika zama familia yenye wanawake 50 watakuwa wana mwanaume mmoja tu katika nyumba hiyo. Na wanawake ni muhanga katika jamii yetu hii. Wanawake wanadhalilika sana. Wanawake wengi ni wajane. Na Uislamu unasema, wakati wazungu wanasema wanawake ni sehemu ya jamii, Uislamu unasema mwanamke ni jamii nzima. Ukimsaidia mwanamke umeisaidia jamii nzima. Na uzoefu wangu unanionyesha katika harakati zangu za kidawa, na Sheikh Wakati naamini ataniunga mkono katika hili, wanawake ndio walezi, wanaume wanajua kuzalisha tu. Na watoto wengi katika jiji hili la Dar es Salaam, mimi napenda kuliita jiji la gharama, watoto wengi wamelelewa na mama zao. Wanawake hawa ambao ndio wamelea watoto, watoto hawa ambao leo wamekuwa wakubwa, wengine mashehe, wengine maimamu, wamewalea watoto wao kwa kuuza vitumbua, kwa kuuza mandazi, biashara ndogo ndogo. Na Allah kwa sababu ndiye anaitoa riziki, ameweza kuwabariki kina mama na kubariki mikono yao, wakaweza kuwalea watoto wao kwa shida na kwa raha. Ndugu zangu, shekhe wangu aliponiambia tuna semina ya siku tatu ya ujasiriamali, semina ya kina mama, tunawafunda kwa muda wa siku tatu namna gani wanaweza wakajua namna ya kufanya biashara, namna ku maintain misingi yao, namna ya kujiwekea akiba. Kisha mwisho akaniambia, namshukuru Allah, nimepata wadhamini, nimepata Waislamu wameweza kunisikia na kunisikiliza, wakakubali kudhamini semina hii na wakakubali kuwapa kina mama misingi walau midogo, wakaweza kuendeleza au kujikamua kimaisha. Ni maimamu wachache katika jiji hili la Dar es Salaam wenye fikra kama hii. Wallahi wa billahi wa tallahi, sisemi kwa mujamala, kwa sababu najua ninayoyasema na malaika wawili wanaandika. Sheikh Wakati ni katika maimamu wachache katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Amin. Mimi mara nyingi napenda kumuita ni mufakir, ni mtu ambaye anafikiria sana masala mbalimbali, namna gani tunaweza kuigomboa jamii ya Kiislamu kimaisha. Tanzania hii leo ukiangalia jamii inayodhalilika yenye hali mbaya Pangu pakavu tia mchuzi ni Waislamu. Lakini cha kushangaza, ukitajiwa orodha ya wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii, top 10, wale 10 bora, kama sio 7 8 ni Waislamu. Afu Waislamu wenzao wanapata tabu. Sasa pengine hawajapata miongozo, hawajapata watu watakaowaletea fikra zilizo hai, mipango kazi ambayo wanaweza kukubaliana nayo wakaweza kusaidia jamii ya Kiislamu. Mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anasema, lau anfaqa aghniya'ul muslimina zakata amwalihim, lau matajiri wa Kiislamu wangelitoa zaka katika mali zao kama ambavyo Allah alivyotaka, lama wajadna fil buyuti atila, majumbani tusingeliwakuta waharibifu, wala fi shawari'i saila, njiani tusingeliwakuta omba omba, wala fi sujuni qatila, na hata magerezani tusingeliwakuta wauaji. Mimi siko hapa kwa ajili ya kutuhumu wafanyabiashara wa Kiislamu kwamba hawafanyi kheri. Wanafanya kheri na wanajitahidi kutoa zaka, lakini wengi wanatoa zaka kwa matashi yao na kwa mapendekezo yao, hawana mpango kazi wala hawawaulizi wale ambao wanajua zaidi ili wawaongoze ili zaka zao ziweze kuleta tija kwa Waislamu. Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Miaka miwili iliyopita nimetoa khutba mbili mfululizo kuhusiana na somo la zaka. Niliposema kwamba wanawachuoni wa Kiislamu katika vitabu vyao, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, wanakwambieni hivi, zaka kiwango chake kinachotakiwa kupewa mstahiki mmoja katika wastahiki wanane, anatakiwa mtu mmoja apewe kile ambacho kitamtosheleza mwaka mzima. Nilipowaambia waumini wangu wengi mnatoa sadaka na futari, hamtoi zaka, wengi wakamaindi. Lakini huu ndio ukweli. Shekhe ni shahidi, shekhe ni msomi. Tunatakiwa tuwape watu kitu ambacho kitaweza kuwasaidia mwaka mzima. Lakini leo kilo 5 za mchele, sukari kilo 1, mafuta ya kula dumu lita 5, shilingi 50,000 imetoa zaka. Umetoa futari, hujatoa zaka. Zaka ndo hii ambayo leo Al-Baraka Foundation wameamua kuitoa na kuisimamia juu yenu. Ndugu zangu, maimamu tuna dhima kubwa sana mbele ya Allah. Kuna hadithi katika Sahihu Tirmidhi nilisoma siku moja, kwa kweli ilinigusa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-imamu dhaminun, imamu ni mdhamini juu ya waumini wake, imamu ni mchunga juu ya waumini wake. Walmuadhinu mu'tamanun, na muadhini ameaminiwa juu ya ibada za watu. Aadhini on time, watu wajue kwamba muda wa swala umefika, kwenye kufunga na kufungua, yeye kapewa tayari, kapewa dhima na waumini. Lakini Mtume akasema, Allahumma arshid al-aimma waghfir lilmuadhinin. Hadithi hii ikawa inanipa tabu sana. E Allah, waongoze maimamu na wasamehe makosa yao wapiga adhana.
Nikanajiuliza, kwa nini Mtume awaombee maimamu Allah awaongoze na asiwaombee msamaha kama alivyoombea wapiga adhana? Mpaka leo nipo katika research, kwa nini wanawachuoni mbalimbali ninawasoma, kwa nini atumie lugha e Allah waongoze maimamu na wasamehe wapiga adhana? Moja ya majibu yaliyo mepesi niliyoyapata, imamu anatakiwa awe ana mipango madhubuti katika kuendesha ibada, kusimamia nyumba ya Allah na kusimamia waumini kwa ujumla. Ndio maana Allah, Bwana Mtume akamwombea imamu Allah amuongoze, hakumuombea muadhini Allah amuongoze. Kasema muadhini msamehe. Kwa nini kaombewa msamaha muadhini? Inaweza ikatokea akaadhini nje ya wakati, akakurupuka, akajisahau, kaghafilika, akaadhini mapema, akaadhini kwa kuchelewa. Ndio maana wapiga adhana kawaombea msamaha hawa maimamu kwa sababu ya majukumu makubwa ambayo umetwishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, e Allah, nakuomba uwaongoze maimamu. Ndugu zangu kina mama, kuna mfano au methali ya Kichina naisema kwa Kiarabu. Wachina wana msemo au methali husema hivi kwa Kiarabu: la tu'tini samaka walakin allimni kaifa astaduha, usinipe samaki lakini nifundishe namna ya kumvua. Tofauti kidogo na msemo wa Kiswahili eh? Waswahili tunasemaga hivi, usimpe samaki, mpe nyavu au ndoano, si ndio? Wachina wanasema ukimpa nyavu na ndoano hujamsaidia bado kuvua samaki, kunahitaji elimu. Ndicho alichoamua kufanya Sheikh Wakati na taasisi ya Al-Baraka Foundation. Allah walipe kila la kheri. Kina mama wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Uislamu sio dini ya kuombaomba. Uislamu ni dini ya kujituma. Na mkiwezeshwa, kuna msemo wa Kiswahili unasema ukishikwa, ukibebwa ufanyeje? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la an ya'khudha ahadukum hablahu. Sikizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an ya'khudha ahadukum hablahu bihuzmati. Sema mtu mmoja akasema katika hawa watatu, simkumbuki nani, kwamba sisi bana ilikuwa ni watu wa kula kula misosi ladhi, lakini sasa hivi tumefundishwa hapana, mwenye shida hawezi akala leo kwa kushiba sana, kesho ajui kesho yake inakuwaje. Tumefundishwa namna kubana budget, tumefundishwa namna kutunza rasilimali zetu, tumefundishwa namna hata ya kupika, kuepuka israfu. Mimi naamini kile ambacho Allah atawaandikia mkakipata kupitia taasisi ya Al-Baraka Foundation kitawasaidia na Allah atakitia baraka. Uislamu ni dini ya mtu mwenyewe afanye kwa mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma akala ahadukum ta'aman qattu khairan min an yakula min amali yadihi, mmoja wenu hajapatapo kula chakula bora, chakula kizuri, chakula chenye kheri kuliko anapokula kupitia katika kazi ya mikono yake. Akasema, wa inna nabiya Allahi Dauda kana yakulu min amali yadihi, hata nabii wa Allah Nabii Daud alikuwa akila kupitia katika kazi ya mikono yake. Nabii Daud alayhi salam, wanawachuoni wanatuambia alikuwa ni fundi wa vyuma, welding. Nabii mwingine Nabii Nuh alayhi salam alikuwa ni fundi kapenta, fundi seremala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi kwa kulipwa, na akasema mitume wote walifanya kazi ya kuchunga mbuzi. Hili likijulisha jambo linajulisha kwamba Uislamu ni dini ya kujituma. Lakini sasa wengi wetu hatuna misingi, hatuna cha kuanzia, na ndio maana watu wanalazimika wakati mwingine wanajitosa, wanaombaomba misikitini, wapi na wapi. Fikra hii kwa kweli ni fikra nzuri sana, na Sheikh wakati nakutabiria na sikusudii utabiri ule wa kishirikina kwamba habari hii zikisambaa utawakimbia kina mama hapa, kwa sababu kina mama wana shida nyingi sana na hawajawahi kumpata shekhe au kiongozi aliyewashika mkono, kwanza akawafunda, pili akawatafutia watu wa kheri. Kwa kweli muombeeni shekhe sana, Allah ampe siha na afya njema, amuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na ampe umri mrefu wenye kheri na baraka, ili jamii ya Kiislamu tuweze kufaidika naye. Lakini taasisi ya Albaraka ni taasisi ambayo mimi ninaijua inafanya mambo makubwa, tena mengi inafanya kimya kimya. Shekhe ameniambia alipowatafuta wakakutana na hii fikra wakaikubali na kuipenda. Na leo kwa kumbukumbu yangu mimi, siwasemei watu wengine, kwa kumbukumbu yangu ya haraka haraka, leo ndo kwa mara ya kwanza naona zaka inafanya kazi inayotakiwa na Allah na Mtume Muhammad. Na nyinyi sasa, kwa kumalizia, mtakachopewa mkifanyie kazi, msijisahau. Shekhe baada ya muda akija kuwaona, alafu kila mmoja akawa katafuna kila kitu, shekhe huyu atavunjika moyo, ataona tabu tena kufanya kitu kama hicho. Akiona nyinyi mmekuwa na mafanikio na bidii, mkafanyia kazi yale mliofundishwa na wakufunzi mbalimbali, shekhe akipeleka ripoti kwa taasisi ya Albaraka, bwana, hebu angalieni, na mtafuatiliwa, kwa sababu shekhe hawezi kuwaacha. Mimi namjua ni shekhe ambaye anafuatilia, na hata taasisi Albaraka haitowaacha hivi hivi, watawafuatilia kwa nia njema, wala msiwe na kisokoro kwinyo. Watawafuatilia kwa nia njema ili kuangalia wanafunzi wetu wanaendeleaje. Mkipiga hatua zaidi na zaidi, mtawahamasisha hata wao kuwaunga mkono tena kwa mara nyingine, na akina mama wengine wa baadaye na wa mwakani na mwakani wataendelea kusaidiwa. Na sisi maimamu tuliobakia sasa wa jiji hili la Dar es Salaam, tuliobweteka, tunaodhani ya kuwa imam kazi yake ni Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida, tutajifunza kupitia Sheikh Wakati. Baada ya kusema hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanaa lakum, riwaya nyingine man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayewatendea jambo jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mkikosa cha kumlipa, fad'u lahu, muombeni dua. Aliyeanzisha fikra hii Shekhe Wakati, mkumbukeni kwenye dua zenu. Wakufunzi waliokuja kutoa elimu na maarifa siku tatu mfululizo, waombeni dua. Taasisi ya Albaraka iliyojitolea kwamba itawaingiza katika orodha ya watakaowapatia zakatul mal ili muweze kujikimu kimaisha, iombeni dua. Kama ambavyo jina lake lilivyo Albaraka, Allah aibariki zaidi wamiliki wake, viongozi wake, watumishi wake na wasimamizi wake kwa ujumla. Na mimi naamini dua zenu zinakubaliwa. Kwa sababu, kwa kumalizia Sheikh Wakati, kuna hadithi nimeisoma. Hadithi hii nimepanga kwa dua zenu nije niitolee khutba ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, si mnajua ndio siku ya kiyama kiumbe cha kwanza ambacho kiumbe wa kwanza atakayefufuliwa, si ndio? Na ndio wa kwanza kuingia peponi, si ndio?
Anasema nikiwa sasa naelekea peponi, katika mlango wa pepo, tahamaki nyuma yangu naona kuna mwanamama anashindana na mimi kutaka kuingia peponi. Mtume anasema nastuka, namuuliza wewe ni nani? Yaani mimi Muhammad ndo namba moja kuingia peponi, hata manabii wenzangu hawajakuwa namba mbili, wewe mama unakuja una tuzahimuni. Yaani anataka kama vile kubanana na mtume katika kuingia peponi. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaendelea kuifuatilia wanawachuoni wamesemaje kuhusu siha yake. Mama yule akajibu, mimi ni mjane duniani ambaye nilifiwa na mume akaniachia mayatima. Kwa kujali watoto wangu nikaamua kujituma kulia kushoto na hangaika, kuwahangaikia wao, kuwatunza na kuwalea na kuwalisha na kuwavisha. Kushughulika na watoto wangu kumenipelekea nikakinai kuolewa na si kuolewa tena, kwa ile kazi ya ujane na kazi ya kushughulikia hawa mayatima. Leo mimi Muhammad, baada ya wewe namba mbili, mimi naingia peponi na wewe. Wanawachuoni wanasema hadithi hii yajulisha thamani ya mwanamke mjane aliyesimama imara kusimamia na kulea watoto wake kwa shida na tabu. Malipo yenu ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa, pambaneni maisha, na mwisho wa siku mtoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amejikomiti ndani ya Qur'an akasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia kwa mara ya mwisho, pongezi kwa Sheikh Wakati, pongezi kwa wakufunzi, walimu mbalimbali waliokuja kutoa semina. Pongezi kwenu nyinyi, msingefika hapa semina singefanyika. Pongezi vile vile kwa taasisi Albaraka. Nyote Allah kupieni kila la kheri, Allah awafurahishe duniani hadi akhera, akupeni kila mnachokitaka, awaepushe na msiyoyataka, awafungulie milango ya kheri, awafungulie milango ya riziki, awafungulie milango ya baraka. Na kama alivyotukutanisha katika nyumba hii, msikiti wake, nyumba yake Allah, siku ya Kiyama atukutanisha katika pepo ya Firdaus, sisi pamoja na wazazi wetu na vizazi vyetu na jamii almuslimin. Allahumma amin. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa na tuko pamoja.
Asante sana Sheikh Nuruddin Kishki kwa kutufungia semina yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri. Nilipompa taarifa Sheikh Kishki kama namuomba aje atufungie semina yetu, alikubali, hakusita. Ni mtu anapenda watu, anawapenda sana kina mama, anahangaika huku na kule kwa kazi ya da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na kila aina ya ubaya. Na kwa kweli amekuja na ametufungia semina yetu na ametuambia dua, na tunaamini insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali dua yetu. Kazi anayofanya ni kazi kubwa, kazi ya kulingania usiku na mchana. Anafanya kazi Tanzania, nje ya Tanzania, amesafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya da'wa ila Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie. Na nikuombe tena Sheikh Nuruddin, tukiandaa semina nyingine tena uje utufungulie inshallah na utufungie. Na tunataraji kufanya hivyo tena, kuendelea na kazi hii sana, ili inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda matajiri wengi wajitokeze. Nitakuomba kazi nyingine ya mwisho ya dakika moja, Hamisi, nimuombe sasa shekhe atoe tamko tu kama semina imefungwa, lakini kabla ya hapo kwanza atoe tamko, nimuombe sana atoe tamko kwa matajiri wa Kiislamu, kwa matajiri wa Kiislamu hawa waliofanya Albaraka na wengine waliopo mahala popote wafanye kama hivi. Yani afanye wito kwa matajiri wengine, huenda tukapata simu kutoka kwa matajiri kwa na mimi nataka niwafanyie kila mama. Tunakuomba kwa hilo Sheikh, tafadhali.
Baada ya kusema hayo ambayo tumeyasema, nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa Kiislamu katika nchi yetu, Na matajiri wote wa Kiislamu katika nchi yetu, niwaambie ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anakuambieni mali mnazomiliki zote sio za kwenu. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Allah anasema na katika mali zao kuna haki maalum, si haki yao wala si haki ya watoto wao wala si haki ya familia zao. Akasema lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao, ni kwa ajili ya wale waliopatwa na shida ikabidi wawe wenye kuomba watu, na wale ambao wana shida lakini wanajizuia kuomba. Na katika Suratu Nur Allah anasema wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ya Allah aliyokupeni. Na naomba msikilize sigha, structure ya maneno, wapeni katika mali ya Allah aliyokupeni. Maana yake asli ya mali si ya kwenu, nyinyi wenyewe mmepewa. Walidhalika Allah anasema tena, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya mema kwa watu kama Allah alivyokufanyia mema. Na anasema tena katika Suratu Saba, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh, na chochote mtakachotoa hakijaenda bure, bali Allah atakulipeni maradufu. Allah akasema tena katika hadithul qudsi, ya ibna Adam, e mwanadamu, anfiq, toa wewe, unfiq alaik, nami nitakuwa mwenye kukupa. Sura ya 9 Tauba inasema zaka haiombwi, utake usitake, kama umefikia uwezo wa kutoa zaka, mali yako imefikia nisab ya kisharia, Qur'ani inasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua wewe Muhammad, si cha kwao hicho wamekanacho tu, chukua wewe Muhammad katika mali zao zaka, ili pate kuwatakasa, ili ipate kuwasafisha wao na mali zao. Pengine kuna udanganyifu, pengine kuna ghushi, pengine kuna mali mbili tatu za haram zimeingia kwenye mali. Zaka ni utakaso kwa mtu na kwa mali yake. Matajiri wa Kiislamu, ni aibu kubwa sana umma wa Kiislamu Tanzania kuwa na hali mbaya, na nyinyi mupo na Allah amekupeni uwezo mkubwa sana. Tunakwambieni tunawapenda, kwa sababu dini yetu inatuambia ni dini ya kuhimizana. Miongoni mwa watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, miongoni mwa watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama, na wakafungwa na minyororo yenye dhiraa 70 na wakatupwa katika moto wa Jahannam, ni watu wawili. Allah anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, mchukueni, mburuzeni, mfungeni na minyororo yenye dhiraa 70. Baada ya kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto, makosa yake nini ya Rabbi? Kakosa nini kwani huyu? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, huyu duniani alikuwa hamuamini Allah mtukufu. Kosa la kwanza. Kosa la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na alikuwa hahimizi. Kina mama, aya amesema hatoi, hahimizi, hahimizi juu ya kulisha maskini. Yani wasiohimiza moto na wasubiri. Je, wenye nacho kisha wasitoe? Kwa na sisi tunakwambieni tunawapenda, tunawaombea kila la kheri. Msikiti wa Taqwa Bungoni umekuja na mpango kabambe. Una wasomi, una watu wenye uwezo wa kuwapa kina mama semina elekezi kuhusiana na ujasiriamali. Na leo tunafunga hii semina.
Tunatoa wito kwenu, mtafuteni Sheikh Wakati, njoeni msikiti wa Taqwa, leteni zaka zenu ili hawa kina mama wapewe semina ujasiriamali, kisha wapewe katika zaka zenu waweze kujikamua kimaisha. Na kumbukeni ya kuwa sio pesa ya kula, tunataka tuwape misingi walau midogo midogo, waanzishe biashara zao ili Allah aje kuwakuza kibiashara. Wito wangu ni huo, na ni wajibu wenu kutoa zaka Waislamu, kila ambaye amefikia kiwango cha kutoa zaka, na watafuteni wenye kujua. Na mimi kama Sheikh Kishki na appreciate na napongeza yaliyofanywa na Sheikh Wakati na wenzake wote ambao wamejitokeza kutoa semina siku tatu kwa kina mama kwa ajili ya kuwafunda semina elekezi ya ujasiriamali. Leo wamejitokeza Albaraka Foundation, Allah aibariki na aidumishe kwa kheri na baraka. Na tunawaomba na wengine na wengine, msione Albaraka washafika, sisi hatuingii. Basi mwambieni Sheikh Wakati, sisi tupeleke kwengine. Albaraka wamechukua Ilala, sisi tupelekeni Kisemvule au tupelekeni wapi, ili mradi jamii ya Kiislamu iweze kufaidika. Jamani, wito wangu kwa matajiri wa Kiislamu na wafanyabiashara ni huo, na namuomba Allah kupeni imani na aendelee kuwakunjulia riziki na abariki juu ya mali zenu na biashara zenu ziweze kuwafaa nyinyi na kufaa umma wa Kiislamu kwa ujumla. Mwisho, kama itifaki inavyosema na kama mgeni rasmi, nitamke rasmi ya kuwa semina ya ujasiriamali wa akina mama hawa ambao nawaona ni wanafika takriban hata 100 wanafika shekhe, akina mama 120, akina mama 120. Kama mgeni rasmi niliyepewa heshima ya kufunga semina hii ya ujasiriamali akina mama wa Kiislamu chini ya ufadhili wa taasisi ya Albaraka Foundation na chini ya uratibu wa Sheikh Abdul Wakati, imamu mkuu wa msikiti wa Taqwa hapa Bungoni Ilala, niseme na nitamke rasmi semina hii rasmi leo tumeifunga. Wa barakallahu fikum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Takbir. Akaeni. Sheikh Nurdin Kishki, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya kutufungia semina yetu na kuwahamasisha matajiri wa Kiislamu Tanzania ili wawatazame matajiri kwa jicho la huruma. Na wallahi sio lazima walete fedha zao katika msikiti wa Bungoni Ilala, kama alivyosema shekhe, wasipeleke mahala popote, mahala popote, sehemu yoyote ile, ili mradi mwanamama wa Kiislamu wa Tanzania anufaike basi. Lakini niwahakikishie ya kuwa katika msikiti wetu wa Bungoni tunasaidia watu wa aina zote, mpaka wasiokuwa Waislamu. Nyote mmeona hapa kuna kijana mmoja amekuja kutoka Kongo hapa, tunamsaidia na kesho Mungu akipenda nasafiri. Wagonjwa tunawasaidia, watu wenye shida mbalimbali wote wanakuja hapa. Tumefungua milango ya kuwasaidia watu, na wallahi nimeona baraka ya kushughulika na mambo ya watu. Tumeshughulika na mambo ya watu, tumepata msikiti mzuri alhamdulillah, tumewekewa kiyoyozi alhamdulillah, kwa sababu ya kushughulika na matatizo ya watu. Kina mama siku tatu hapo wamefurahi sana, wamekunywa chai, chapati, mayai, wamekula pilau, wamepata nauli, wanafunguliwa akaunti baada ya muda na zaka watapewa. Mungu akupe nini jamani? Mmepata vitenge pia, wamepata vitenge, kila mama amepata kitenge ili mpate kupendeza. Kina mama wa Kiislamu mpendeze na mumpendeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakushukuru sana Sheikh Nurdin Kishki, na tunakuomba inshallah siku nyingine tukuita, inshallah utuitike kama ulivyotuitika leo. Baada ya kusema haya, nimshukuru sana Sheikh mara nyingine tena, na pia nikushukuru nyinyi kwa kushiriki pamoja kwa muda wa siku tatu. Kuishi na kina mama si mchezo, tumevumilia mengi.
Wakila wamalizi, wanafanya hivi, basi shida kweli kweli, lakini Allah ametuwezesha tumemalizana salama. Hatukuumizana jamani. Basi kwa niaba yenu sasa Sheikh Nuruddin ana mambo mengi, anaweza akatoka hivi sasa, msimzongezonge tena inshallah.
Barakallahu fikum kina mama. Allah ibarik.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.